Na mtazamaji, karibu sasa hivi tuende moja kwa moja katika swala muhimu sana tukiwa maskani. Nakumbuka tarehe 14 mwezi wa tatu hapa studioni nilibahatika kuwa na Daktari Dennis Miskellah ambaye alikuwa hapa studioni na mwenzake Daktari Malindi Chao wakati huo, mmoja akiwa ni naibu katibu KMPDU na mmoja akiwa pia vile vile ni katibu lakini tawi la Nairobi. Wakazungumza kuhusiana na mgomo ambao ulikuwa umeanza saa 6 usiku wa kuamkia siku hiyo. Wamekuwa mbioni kwa takriban siku 55, siku 56, siku ya 56 hapo jana wameweza kuja na mpango wa kurudi kazini. Ni mpango wa kurudi kazini ambapo hapo ndani kuna makabiliano ambayo wameweza kuafikiana ambao kwamba haya yatafanyiwa kazi, basi na wao wameamua kurudi kazini. Kukaribisha sana, najua mmekuwa na siku 46 ndefu mno wakati mnajaribu kuweza kutatua kitendawili cha makubaliano cha mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017. Jana tuliona kilichofanyika na tukamwona katibu akisema mgomo umesitishwa, watu warudi shughulini. Leo ukiwa umefika hapa studioni, tutaka tuzungumze tu yale ya kimsingi, tujue ni yapi ambayo utayazungumza kwa kinaga ubaga kuhusiana na yale ambayo waliweza kuafikiwa hapo jana. Mbona mmeamua kurudi hospitalini?
Asante sana ndugu yangu Rashid kwa kuniita studioni ili niwaeleze Wakenya.
Na pia pole, najua umekuwa na usiku mrefu, lakini kwa heshima yako umefika studioni, karibu sana.
Ndio sana ilibidi nifike sababu Wakenya walikuwa wametuunga mkono kwa roho yao yote katika huu mgomo. Ni mgomo wetu wa kwanza tumefanya ambao tumeona Wakenya wametuunga mkono kwa sababu wameona kwamba yale ambayo tulikuwa tunayataka ni yalikuwa pia yanawaathiri kama Wakenya. Kwa mfano, tulikuwa tumesema kwamba tunahitaji madaktari kuandikwa kazi, na ukiajiri daktari mganga jigangi pale, tulikuwa tumeona vile Wakenya wanateseka pale hospitali, wanapofika wanapiga foleni usiku kucha kwa sababu daktari ni mmoja. Tumeona vile hakuna pesa ya kutosha yenye inatumwa kwa kaunti, inabidi dawa inakosekana, mashine za kupima magonjwa hayafanyi kazi. Na ndio maana tukasema kwamba tafadhali serikali andikieni madaktari na mtume pesa ya kutosha kwa kaunti. Na hivyo kwa makubaliano ya jana, serikali imekubali kwamba wataandika madaktari 2,000 ili kusaidia kutimiza ile ndoto ya universal health coverage. Na hiyo ni jambo kubwa sana. Pia kulikuwa na jambo la basic salary.
Na pole pole, katika madaktari 2000 ambao wanaenda kuajiriwa, wanaajiriwa kuanzia muda gani? Yaani ni kuanzia sasa, maana najua kuna utaratibu lazima ulitolewa hapo jana.
So kuna budget process na walisema kwamba in the next financial cycle, unajua katika agenda ya rais ya universal health coverage kuna hizi wanasema primary care networks, kwamba katika pale mijini wameweka CHPs, wale wafanyikazi wa afya kwa mtaa. So wamesema kwamba katika boma, kila boma 100 wanafaa kuweka daktari, so that kama kuna mgonjwa amepatikana pale katika na ugonjwa fulani ataripoti kwa daktari fulani. So hiyo ndio primary care networks. Na tuko na hizo primary care networks 2,000. So pale wagonjwa watakuwa wanaweza kusaidika kwa njia ya haraka. So as we finalize hizo sheria za UHC, kuna hiyo digitization bill yenye saizi wanafanya regulations, ilikuwa ile ya SHIF yenye ilishafanywa ishaanza kufanya kazi, na kulikuwa na hii ingine ya kufanya ya wafanyikazi wa afya na hiyo reforms ya KEMSA. So hizo nguzo nne zikiwekwa pamoja, then tutaweza kufanikisha UHC. Ya pili ilikuwa ni mambo ya deni letu. Ile mwaka wa 2017 serikali na chama chetu tunachokipenda KMPDU waliafikiana kwamba wangeongeza mshahara wa madaktari, lakini hawakutekeleza hiyo ahadi na deni ikawa bilioni 3.5. Na serikali wakasema kwamba ahadi ni deni, na pia tulikuwa tumeenda koti, koti pia ikawaamuru walipe hiyo deni, na walikuwa wameambiwa walipe kwa siku 60. Lakini katika ile hali ya give and take na kuelewa vile nchi yetu ilivyo kiuchumi, tukakubali wailipe katika awamu 5. So watailipa in 5 installments, lakini tumeongeza kipengee kwamba they will review kila mwaka, watakuwa wanaireview na ile nia ya kuipunguza, kama wanaweza kuilipa kwa mapema wataifanya hivyo. Na pia wakasema kwamba wata effect hiyo change hiyo mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 6, budget mpya financial year ikianza, ili deni isiongezeke tena, walipe, waanze kulipa na pia walipe arrears. So that was very very important kwa members wangu.
Kwa hiyo kwa lile deni ambalo mlikuwa nalo ambalo mlikuwa mkilizungumzia kwa lilipwe katika ule mkataba mliokuwa nao mwaka 2017, wamesema baada ya siku 15 Watakuwa wanaanza kuangalia mwanzo idadi ya wale madaktari ambao wanatakana kulipwa, sivyo? Watakuwa wanaangalia ile list.
Yeah, so yes, kuna ile list, kuna madaktari kiwango mbili, kuna wale wako kwa county na wale wako national.
Naam.
So national wengi wao walikuwa washalipwa hiyo pesa, lakini kuna wengine walibaki, hao ndio kwa siku 15 watalipwa hiyo pesa, lakini wale kwa county hawakuwalipwa kabisa, na ndio wamesema kwamba hao watawalipa kwa awamu 5 hiyo sasa.
Na mkakubaliana kwa hizo awamu 5.
Yes, ndio tumekubaliana.
Naam, kuna swala moja ambalo mko mnalizungumzia sana na naona kwamba pia ili kama ambaye katika uno mpango wenu, mpango wa Rudi Kazi, halijafikiwa, ni swala la hawa madaktari ambao wamefuzu na wanatakana kwenda zao kuanza majukumu yao ambao watu wanawaita interns. Hili kwa sasa hivi niliangalia nikidurusu durusu ni kwamba limepigwa pause.
Sababu kulikuwa na mambo 19 ambayo tulikuwa tumeangazia katika hiyo notisi yetu ya kwenda mgomo, na tulipoona kwamba mengi ya hayo tumekubaliana, ikabaki hii jambo la internship, na hiyo internship ndio ilikuwa ile changamoto kuu yenye ilisababisha hata hii strike kufanyika hii wakati. Hapo awali kama chama tulikuwa tumepanga kufanya mgomo mwezi wa 6, lakini tumeona kwamba hao madaktari wanagenzi wamengoja sana na muda wao unaenda ikipita, na ndio tukaona tukasema tuende tukabebe mabango tufanye demonstration, na hiyo demonstration ndio katibu wetu mkuu akapigwa na hiyo canister kwa kichwa na strike ikaanza. Lakini tulikuwa tunajua kwamba bila hiyo mambo ya internship, hiyo posting yao kufanyika, hatungerudi kazi. Lakini then waziri na serikali wakaamua badala ya kutatua mambo ya kuwa post, wakaamua kupunguza mshahara instead. Tukianza mgomo wetu haiko mambo ya mshahara ya wanagenzi, ilikuwa ni kuwa post. Sababu mshahara ni kitu iko katika sheria, iko katika makubaliano. Lakini ni serikali waliona kwamba kama pressure imezidi na hawana pesa, wakaamua kuwalipa mshahara hiyo quarter ya 70,000. Na tukaona kwamba hatuwezi kubaliana sababu SRC walikuwa washatumika wakaweka hiyo figure, na unajua katika kikatiba SRC is independent commission, so wakishasema hivyo nobody can question them except the court. Tukaamua kwamba wale madaktari wanagenzi wakaenda koti ili tuulize mahakama. Unajua kama nchi ya Kenya tuko katika nchi ya sheria, kwamba watu ama pande mbili zikizozana, mwenye kuleta amani ni sheria. Ndio maana hata kwa wimbo wa taifa tunasema kwamba haki iwe ngao na ulinzi. Sasa tukaamua kwamba tuende kwa haki, we go to get justice. Na hiyo koti Eldoret ikaamuru kwamba kwa sasa hiyo mambo ya posting of interns ama hiyo barua ya SRC iwekwe kando, it was stayed, yes, isubiri maamuzi ya mahakama.
Tusubiri uamuzi wa mahakama kwanza.
Na kwa sasa makubaliano yetu tumesema kwamba hiyo mambo ya internship kuna pande mbili. Union inasema kwamba post the interns na walipe vile tumekubaliana, miaka 7 imepita, na serikali ikasema hapana, tungojeni uamuzi wa koti. Sasa hizo pande zote mbili hizo pande zote mbili ziko katika hiyo makubaliano, lakini tukaongeza kipengee hapo chini that notwithstanding hiyo pande zote mbili wanaweza patana, wafanyiwe patanisho, na suluhisho ikipatikana katika muda wa siku 60 tunaweza enda mahakama tuambie mahakama kwamba tumepata suluhisho. Na pia rais wetu Mheshimiwa Ruto alikuwa ametuahidi, tuliongea naye kwa njia ya simu, akatuahidi kwamba tukimaliza mgomo atakutana na sisi asikize malalamishi yetu kuhusu mambo ya internship, kwa sababu alikiri kwamba aliambiwa kwamba interns ni wanafunzi ambao wanafanya practicals, lakini kwa uchunguzi yake na kusikia katika vyombo vya habari amegundua kwamba interns ni madaktari wanaofanya kazi na wanasaidia sana hapa nchini, na akasema basi kujeni tuzungumze, mkikuja hatuwezi kosana. Na tukasema kama rais mwenyewe ametupatia hiyo ahadi kwamba yeye ako tayari kutusikiza, then hakuna haja tena, kwa sababu mgomo, kazi ya mgomo ni kufanya mwajiri akuje kwa meza mzungumze, is to bring to the attention of the employer kwamba kuna shida fulani. Na kama mwajiri akishasema kwamba nimewasikiza, kujeni tukuzungumze, hakuna haja tena ya kuendelea na hiyo mgomo tena.
Naam. Mgomo. Kwa ufupi ni swala moja mweza kulizungumza kwamba hapa kuna mambo ambayo mmeweza kuelewana katika uno mpango wa Rudi Kazi, eh? Na lakini hili swala zima la madaktari wanagenzi ni kwamba baadaye mnapokuwa mnasubiri uamuzi wa mahakama bado kuna fursa ya kuwa na vikao vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea. Mojawapo ni nyinyi kukutana na rais kuzungumza naye, alafu tujue litaamuliwa vipi. Pili, umesema kwamba katika wale madaktari ambao wapo katika kaunti Watalipwa malipo yao ambayo yamekaa kwa muda mrefu, lakini watakuwa wanalipwa kwa polepole kwa kipindi cha miaka 5.
Awamu tano. Ndio
Kwa hiyo baada ya miaka 5 tutajua tuangalie, je, ule mwafaka walitii ama wajatii. Kwa hiyo kuna mtu anauliza swali moja. Maana inaonekana kwamba swala hapa liko ni deni, swala liko ni maslahi ya madaktari wanagenzi, alafu pia vile vile swala lingine kuko ni kwamba ni idadi ya madaktari.
madaktari.
Mbona ikachukua siku 56? Mtu anaweza kuuliza, kwa sababu mtu angetarajia kwamba Daktari Miskellah kwamba ile siku mtasema mmeacha ni siku mtakuwa mshapata suluhisho, lakini hapa mmeacha wakati kuna utaratibu wa kupatikana kwa suluhisho. Kwa sababu bado si kwamba ati leo mmeambiwa kwamba ikifika leo tumeacha, kesho pesa zitakuwa zinawekwa katika account hivi na hivi, na bado ni swala la kusubiri, ni swala la ngoja tuone. Kama ilikuwa inaweza kuwa hivi, mbona Mkenya akataabika kwa siku 56?
Na hiyo swali ni swali njema na ningependa kukuambia kwamba muda usiokuwa mrefu tafuta waziri ama mtu yote wa serikali umuulize hiyo swali, kwa sababu hatungefika siku 56 serikali ingewajibika vilivyo. Lakini hata huu mgomo haukufaa kuanza in the first place, hatukuwahi faa kuanza mgomo. Wakenya hawangefaa kutaabika na kupoteza maisha yao sababu ya mgomo, lakini kwa ile ukosaji wa utendaji kazi wa serikali ndio kaleta hiyo shida yote, because mara ya kwanza tulifanya mkutano ile ya All of Nation vile koti iliamuru, na lazima nishukuru koti kwamba ni koti ilisaidia kutengeneza hii maneno, because serikali walikuwa wamekataa kabisa kuketi chini kuwajibika kuzungumza. So koti ilipoamuru tufanye mkutano ya kwanza, tukatengeneza subcommittee ya kuangazia hayo maneno 19. Committee ikaleta ikakuwa na ripoti kwamba kuna ile immediate, hizo nimeangazia, yenye tungefanya saa hizo watu warudi kazi. Kuna zile intermediate yenye tunaweza ngoja kwa muda wa miezi miwili mitatu, na long term. So hii committee ilifaa kuleta ripoti yake katika All of Nation meeting, lakini ile siku yenye committee ilifaa kufanya hiyo, kuleta hiyo ripoti, serikali ili walk out, ikatuacha katika meza ya mazungumzo peke yetu. Ikabidi turudi kotini tena kuwalazimisha ama kuwashurutisha warudi katika meza. Koti ikawaamua kwamba kaeni chini mzungumze. Kufika pale hiyo ripoti ya hiyo subcommittee ikasahaulika. Yet tungewajibika vilivyo, tungesema kwamba what are the immediate things yenye mnaweza fanya mrudi kazi kwa sasa. Na sisi tulikuwa na mambo tu manne peke yake tuliwaambia kwamba tutume interns, tupatie medical cover madaktari, tuweke jinsi ya kulipa hii deni, na tulipe mambo ya school fees ya wale masters wenye wako shule. Those four things were enough ili turudi kazi even within one week. Lakini serikali haikutusikiza na wakakataa hata kuketi chini. Ya pili ni kwamba kuna yale maneno tulikuwa tunajua kwamba ile perennial problem katika mambo ya kiafya, kuna shida mingi Wakenya wametaabika nazo, wafanyikazi wa afya wametaabika nazo. Tulikuwa tumesema kwamba hizi we don't have to finish them during a strike. Hata mwaka wa 2017 baada ya siku 100 hatukupata hiyo CBA immediately. Strike iliisha tarehe 17 March 2017, ndio tukaanza mazungumzo ya CBA ikaisha 30th June. Kumaanisha kwamba suluhisho wakati mwingi haipatikani wakati wa strike. Hiyo wakati serikali kuna stress yake pande hii na union pia kuna hasira yake pande hii. So that's why it's always important that mapema mapema watu wakubaliane kwamba what can we do quickly kuwafanya mrudi kazi. Kama ni fees tulipe, kama ni medical cover tuwapatie, then the rest we talk. Lakini tulikuwa na shida sana kujaribu kufanya pande ya serikali waione hiyo umuhimu. Hata hii juzi mahakama ikatupatia hiyo makata ya masaa 48 ili tumalizane. Bila hiyo hatungepata suluhisho. Sababu gani? Tulienda katika meza ya mazungumzo, serikali ilikuwa imetengeneza return to work formula yao wao wenyewe, wakaileta wakasema hii ndio mna sign. Tukamwambia hapana, return to work formula lazima ikuwe na muda, ikuwe na nani atawajibika kuifanya, kuitekeleza hiyo ahadi. Walisema we will not change a full stop or a comma, take it or leave it. Ndio ikabidi turudi mahakama tena tuambie kwamba hawa watu wameleta document yenye hatukubaliani nao. Sisi pia tukasema kama hiyo ndio yenu mmeleta, sisi pia tumeleta yetu basi.
Ndio mahakama ikasema, ikaamuru kwamba kaeni pamoja, myatengeneze, mkuwe na document moja. Kama sio hivyo, bado serikali ilikuwa imeshaamua kuwa na roho ngumu sana. Hata sisi tukuambia kwamba Wakenya wanateseka, floods, kuna hii mafuriko kila mahali, hawakuwa wanasikiza. Na ndio maana ningependa kuomba Wakenya kwamba moving forward lazima muhakikishe kwamba ile pressure mnaekea serikali, ikuwe ni ya county, ikuwe national, kwa mambo ya healthcare. Sababu Wakenya pia wamelegea kiasi, na lazima ni walaumu kwamba mnaona madaktari wamekaa nje siku 56. Siku hata Mkenya mmoja amebeba matawi kusema kwamba hapana, hii haiwezekani kwamba nchi inaweza kaa siku miezi miwili bila daktari. Kila wakati kwenda mvua karibu barabara watu wanabeba matawi, si unawaona? Shule ikiharibika, si unaona hata wanafukuza mpaka walimu na wanasema kwamba hapana, lazima kitu kifanyike sawa. Lakini Wakenya wanaweza kaa miezi miwili bila tiba na wamenyamaza. Lazima tuwajibike kama Wakenya. Afya yetu iko katika mikononi mwetu kama Wakenya.
Naam, kuna kitu ambacho kimeweza kujitokeza labda pengine ambacho wakinafanya Wakenya wasibebe mabango, labda kwa mtazamo wangu ni kwamba tumeona kila panapokuwa na migomo tunakaa alafu tunasikia kwamba tumekubaliana return to work formula na hivi na hivi, alafu tutakuja baadaye tukija tutasikia mgomo tuona kwamba yale yote ambayo yalikuwa kwa yamezungumziwa hakuna. Ndio maana Wakenya wengi leo tukizungumza nao mapema katika vidokezo vyetu kwako wanasema tunaomba iwe kwamba yale ambayo yameafikiwa hapa kesho daktari asitoke tena akashika bango akasema oh, sisi tuliambiwa hivi na hivi na hivi, kwa sababu naamini kwamba ni masuala ambayo mnakamilisha kisheria, kwamba usipolitimiza hivi kisheria basi hili litakufuata kisheria. Kwa hivi sasa unapokuwa unakaa hapa Daktari Dennis Miskellah, hakuna sababu yoyote ambayo tutaweza kuona nyinyi kesho barabarani mkisema tena mmesusia kutoa huduma kwa wananchi.
Ngoja nikwambie kwamba tulipofanya ile CBA yetu ya 2017, hiyo makubaliano ya pamoja, tulikuwa na nia na ndoto kama hiyo. Tukakisia kwamba hiyo ndio ingekuwa mwisho wa migomo ya madaktari hapa nchini. Lakini jinsi ulivyosikiza kwamba hayo makubaliano tuliyapeleka mpaka mahakama ikakuwa adopted kama court order, na serikali bado hawakuitekeleza. Tukaenda mahakama tukawasue tena, koti ikaamuru watekeleze CBA kwa siku 60, bado wakakiuka koti. So katika hii mgomo ni serikali ilikuwa imetuchokoza. In fact tulikuwa tunasema kwamba ni serikali iko katika mgomo, the government was the one on strike, sababu wao ndio walikataa kutekeleza ile makubaliano ambao walifanya kwa pamoja mbele ya nchi mzima. Na ndio maana hata Wakenya walikuwa wanatusupport, watu wa kanisa walikuwa wanatusupport, wanasiasa hata pande zote mbili, because waliona wao wenyewe makubaliano yakifanywa waziwazi bila mtu kushurutishwa. Na leo hii pia tukafanya makubaliano, we are giving them another chance, trust, because hakuna kitu kingine tunaweza, hatuwezi ona roho ya mtu kama roho kuna unafiki ama uongo wote. We want to trust them again that hii makubaliano pia wako na ile nia ya kuitekeleza. Lakini watakapokosa kuitekeleza tena, na kuambia na kuahidi hapa Rashid, tutafanya mgomo mwingine tena kali zaidi. Sababu kama wafanyikazi wa afya ama wafanyikazi wa dunia mzima, ile nguvu uko nayo kama mfanyikazi ni nguvu ya kushikilia ujuzi wako na kushikilia jasho yako, ili mwajiri asikie uchungu pande yake, aone kwamba wacha nisikize huyu. The only power workers have ni power to withdraw their labor. So serikali inapokosa ama mwajiri yeyote anapokosa kuwajibika, lazima wafanyikazi wasiogope kurudi barabarani, kwa sababu hii nchi, hata hii nchi yetu kama Kenya ama duniani mzima, we have become better because of unions. Kitambo wafanyikazi walikuwa wanafanya kazi 12 hours a day. Ni unions, vyama vya wafanyikazi America walileta hii mambo ya 8 hours and 40 hours a week. That's why we celebrate Labor Day on first, because we have made the world better by those small changes through the unions.
Na bila shaka nafikiri umeweza kumsikia Daktari Dennis Miskellah anasema kwamba kweli wamekaa wameelewana mpango wa urudi kazi, lakini inategemea na serikali. Sasa serikali ikiwajibika na ikihakikisha kwamba inatekeleza yaliyoafikiwa kwa kipindi ambacho wameratibu kutekeleza, hakuna tatizo. Lakini kama itakuwa bado ni mambo ya lele mama, hakuna uwajibikaji, wanasema mtawaona tena tu wakifanya migomo, maanake hawana suluhisho lingine la kuweza kulifanya. Nitakuwa swali moja ambalo nafikiri pia wewe ni mwasiriwa. Baada ya mgomo ukiendelea, kuna wengine wajikuta mahali pabaya. Wewe Dennis Miskellah pia mahali pabaya. Ukapigwa kalamu. Sivyo?
Ndio.
Mshahara hamna. Je, kwa wale wengine ambao walijikuta kama wewe, wakati mnapanga hii return to work formula, mlizungumziaje kuhusu wale ambao walipewa barua kwamba waende na kuna wale ambao walikuwa kwa hawajalipwa? Ilikuwa ilizungumziwa ama wale ndo wao na Mwenyezi Mungu wao?
Kabla Tufanye mgomo sisi kama wafanyikazi, watu wanajua waziwazi kwamba kuna zile njia ambao mwajiri asiye na nia njema anaweza tumia kushurutisha ama kutisha wafanyikazi wa afya. Na members wetu wao wanaelewa vizuri kwamba hayo yote yatakuja, lakini wao wamejitayarisha vilivyo kwamba yatakuja na yatapita. Ya pili ni kwamba sisi kama viongozi wa chama, watu wanasema kwamba afadhali tuache members wetu mahali walipo badala ya kuacha mahali pabaya zaidi. We better leave them where we found them than worse. That's why kwa agreement ile clause ya mwisho ile yenye isipotekelezwa ama isipoandikwa hapo sitakaisha, that non-victimization clause ile inasema kwamba hayo mabarua yote, hayo demotion au kufuta ama kushukisha mtu ngazi kazi, hizo transfers, kushikilia pesa ya union, mishahara kushikiliwa, watu kufutwa kazi, hayo yote yanakuwa avoided, inakuwa inatolewa. Hiyo ni constant.
Kwa kufikia jana nyinyi mkitia saini kwamba tayari yale yote.
Hiyo ndio kwa kipengee ya mwisho, non-victimization. Na pia ujue kwamba koti yenyewe, koti ilikuwa imeamuru. Kuna wakati serikali ilikuwa imekataa kuzungumza na sisi, wakaanza kutesha na kudhalilisha madaktari. Tulienda koti, tukaambia koti kwamba kuna hiyo shida inafanyika. Koti ikapeana order, ikaamuru kwamba all victimization ama udhalilishaji wowote isitishwe. Na zote tulikuwa na hiyo court order na bado tumeisign hapo. So hakuna shida. Mimi nilipoteza kazi ndio, na ninatarajia kwamba kaunti yangu ya Embu baada ya hii strike tutaenda tu shake hands na wanarudishe kazi, jinsi wanavyoelewa waziwazi kuwa napigania Wakenya. Wakati wowote daktari anapoenda mgomo ni Mkenya anapigania. Hatujitafuti yetu makuu, because medical cover ya daktari ni kumaanisha kwamba nikiona na mgonjwa, mi pia nikiwa mgonjwa naweza pata tiba, ama mtoto wangu akipata tiba, because if I cannot afford it sitakaa hapo hospitali. Tukisema employ more, ni Mkenya na bahatika. Tukisema kwamba wanagenzi watumwe pale hospitalini, ni wao wanaenda kufanya kazi kutibu wa Kenya. So everything we do, we do it because we care about the Kenyans. But cha muhimu pia zaidi ni kwamba serikali ndio ilikuwa imekosa kuwajibika. Serikali ndio ilikuwa imetukosea madaktari. Ni serikali ilikuwa na deni yetu. Huwezi kuwa kwamba uko na deni ya mtu miaka 7, uko na deni yangu Rashid, na nikikuja kukuuliza deni yangu unaanza kunitusi ama kunipiga. Hiyo sio ungwana. Na ndio maana hayo mambo yote wamefanya, hata ndani ya roho yao wanaelewa kwamba yako sawa. Na pia ningependa kusema kwamba kuna kitu cha muhimu yenye serikali imefanya yenye huenda ikasaidia tusikuwe na mgomo tena hapa nchini.
Naam.
Sio madaktari peke yake. Sasa kuna hao ma clinical officers wako hapo nje. Nurses wanataka kutoka nje. Watu wa laboratory pia. There's something called the task force. Rais ameahidi kwamba anaenda kutengeneza task force kama ile ya education ama ile ya prison ama police reform, ili sekta ya afya iangaziwe, imulikwe, tuangalie kwamba ni makosa iko wapi.
Naam.
Ni makosa tulifanya ya ugatuzi, ama makosa ni kwamba pesa haikuji katika counties, ama hii mambo ya perennial, hii mambo ya strikes, ama madawa kukosekana, shida iko wapi? Hiyo task force ikiwekwa katika siku 14 inayokuja na ifanye kazi yake na ipeane ripoti unaofaa kama ile ya CBC ilifanya yake, na ikuwe ni ripoti ya kiukweli na pande zote za national na county waajibike vizuri. Huenda hiyo ndio ikuwe dawa ya kuhakikisha kwamba wafanyikazi wa afya wasiweze tena kuenda strike. Lakini mtu asikae mahali aseme kwamba ataenda atatunga sheria ya kukata wafanyikazi wa afya wasiende koti, wasiende mgomo. Katiba yetu article 41 na 43 imetupatia haki kutengeneza vyama vya wafanyikazi, kuparticipate katika mpangilio wa kikazi ya wafanyikazi na kwenda katika migomo. So that task force which I want to plead the president kwamba aitengeneze kwa njia ya haraka na aweke wataalamu wanaoelewa mambo ya kiafya. Hiyo itasaidia Wakenya wasipate kutaabika tena.
Na bila shaka mtazamaji, bado tuko naye naibu katibu, tutakuwa tunazungumza naye kwa kirefu, lakini ikifika kama saa 6 tutamwachilia akapumzike, maana naona kwamba amekuwa na usiku mrefu. Lakini kitu ambacho nataka kutoka kwako ni kwamba madaktari wale ambao walikuwa wamepata barua za kwamba wasirudi kazini, wengine wameletwa leo hii, unawaambia kwamba waende zao kazini, Warudi kazi na hakuna mtu ataweza kuwasumbua.
Warudi kazi, yes. Kabisa.
Na wale ambao kwa wamezuiliwa mishahara yao, unawaambia kwamba watapata mishahara yao.
Hakuna pesa yaja.
Semi kitu anasema kwamba mrudi kazini kama yeye atakavyorudi kazini. Maanake hata yeye anaamini kwamba akienda Embu pia naye atapokelewa na kutakuwa na shida yote. Mtazamaji, ni mengi tunayazungumza. Afya ni muhimu sana, afya ndio kila kitu, na ikiwa wao wameweza kuelewana, kuna Mkenya ambaye naye pia aliweza kutaabika. Nitarudi nimuulize pia daktari anawaambiaje wale Wakenya ambao walipoteza ndugu, jamaa na marafiki katika siku hizi 56.